Vibweka hivyo vilianza siku ya kwanza ya bajeti hiyo, ambapo mwenyekiti wa kikao hicho Mheshimiwa Sylvester Mabumba alipojikuta akishindwa kuhimili hisia zake na hivyo kukosa uchaguzi wa maneno mepesi kwa waheshimiwa wabunge na hatimaye kujikuta akienda mbele zaidi kwa kumtoa nje Mheshimiwa Moses Machali, mbunge wa NCCR Mageuzi.
Mimi ningependa kuona umahiri wako kama mkurugenzi wa habari wa Chadema ukanushe taarifa hii ya msemaji mkuu upinzani hapa kwanza, tuendelee pale. Lakini baada ya kujibu hoja hii umerukia nyingine, mtayumbisha kiti. Tungeenda taratibu, hoja kwa hoja, then tunakwenda mbele, lakini unashindwa kujibu hii. Sasa kwa sababu ulishindwa kujibu hoja hii, naomba kwa sababu muda wenyewe hauruhusu.
Naomba nafasi ya kujibu hiyo hoja. Naomba nafasi ya kujibu.
Kaa chini.
Asante.
Kaa chini Moses. Kaa chini, kaa chini.
Asante mheshimiwa.
Mheshimiwa Moses, una tatizo moja, kudandia hoja za watu wengine. Mazungumzo yako hapa, kaa chini, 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 kaa chini. Usitake umaarufu hapa, kaa chini.
Matusi hapa.
Sergeant at Arms.
Kaa chini.
Sergeant at Arms, toa nje Mheshimiwa Moses Machali. Sergeant at Arms, toa nje Mheshimiwa.
Kaa chini.
Sergeant at Arms, toa nje Mheshimiwa Machali.
Hatua hiyo ilifikiwa baada ya wabunge wawili wa CCM akiwemo Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kuwarushia tuhuma nzito wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku Mheshimiwa John Mnyika akijaribu kupangua tuhuma hizo.
Kudai hiyo haki kwamba ilikuwa ni migomo, wao wamesema ukurasa wa 26, rai yetu kwa watumishi wote wa umma waendelee kupigania haki zao na sisi tutaendelea kuwaunga mkono. Wanaunga mkono mgomo wao, alafu wanasema hawahusiki.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hata hili la ndugu yetu Ulimboka, hawa Chadema kuna mbunge wao wa Rombo alipata ajali mbaya karibu na kifo, hawajawahi hata kwenda kumsalimia, hata kumpigia simu. Leo hii kwa Ulimboka, kwa sababu kuna kazi walimtuma, wanalialia kimbele mbele. Hivi kweli nyewe leo hii amekuwa ndugu yenu kuliko yule wa Rombo?
Boya, boya, boya.
Naomba kulishuhudia bunge lako kwamba madai yaliyotolewa na mchangiaji kwamba Chadema inahusika kwenye mgomo inayoendelea si ya kweli. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo kwa kuwa limekushaingia ndani ya bunge lako, ili ukweli ujulikane hapa wa chanzo cha hii migomo.
Hali hiyo ya kuishia hapo iliingia siku ya pili na mara hii dhahama hiyo ikimkuta mwenyekiti wa kikao hicho Mheshimiwa Jenista Mhagama, ambapo naye kikao chake kilijaa miongozo, taarifa na kukosoana bila hata ya kufuata taratibu.
Nachoomba tuwe kidogo kama sio tunaweza kujua hichi kibaya hichi kizuri. Wawe kama chama cha CUF ambacho kina ustaarabu sana, na tofauti yake kubwa, chama hichi kinaongozwa na msomi profesa, hicho chama chengine hicho disco joka. Sasa problem.
Mheshimiwa Kombo.
Problem.
Mheshimiwa Kombo.
Natafuta taarifa.
Mheshimiwa Kombo. Hebu zima hiyo mic yako.
Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunifahamu kama nilivyokuwa mimi mwenyewe nimekusudia. Nafuta msemo huo.
Mzungumzaji ambaye amemaliza kuongea sasa hivi anasema kwamba kambi ya upinzani kwenye taarifa yake tumesema kwamba walimu wote wanafanya biashara. Nilitaka tu kumpa taarifa kwamba si walimu wote, ni baadhi ya walimu wanauza biashara, na akitaka mfano tutampa, asilidanganye bunge.
Mheshimiwa mbunge, kwa mujibu wa kanuni mimi sitakiwi kusema, wewe ndio unayetakiwa kupokea taarifa ama kuikataa. Sasa nisiingilie kati, ingawa na mimi na hiki kitabu kilivyoandikwa hapa. Kwa hiyo nirudisha hii taarifa kwako kwa mujibu wa kanuni ili uweze kuipokea taarifa hiyo iliyoletwa na Mheshimiwa Sungura ama kuikataa, na mimi nitoe maamuzi ya kuendelea na mchango wako ama kutokuendelea na mchango wako.
Aliyenipa taarifa labda arudi darasa la kwanza akafundishwe kusoma. Nimesema hivi, imeandikwa kwenye taarifa yao na nimewasomea kwenye taarifa hii, sio mimi natoa kichwani. Kwenye taarifa wameandika walimu wa shule za msingi hufanya biashara mashuleni wakati wa masomo.
Kuhusu utaratibu.
Kwenye taarifa nimesoma humu.
Kuhusu utaratibu.
Baada ya hali hiyo ndipo aliposimama aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya Bunge na sasa ni naibu waziri wa nishati na madini Mheshimiwa George Simbachawene na kubainisha mapungufu yaliyojitokeza kwenye vikao hivyo.
Kanuni zote zinazohusu kuhusu mwongozo, kuhusu taarifa zote zinakiukwa, na ndipo ninapotaka kufafanua ili kukusaidia kiti chako.
Haya, endelea, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mengi yanayosemwa hapa kwanza kabisa yanakwenda kinyume na taratibu za kanuni zako ambazo wewe unazisimamia. Na ningekuomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba maneno haya kwa sababu yanatumika vibaya yanapoteza muda wa bunge, kwa sababu bunge lolote duniani linaongozwa na shughuli zake za siku hiyo.
Ni katika mkutano wa 8 na kikao cha 15 ambapo wabunge hao wamepata nafasi kwa namna moja au nyingine kuijadili bajeti ya ofisi ya Rais, na ambapo kukamilika kwa bajeti ya ofisi hii ndio mwanzo wa kuanza kujadiliwa kwa bajeti ya ofisi ya makamu wa rais. Nikiripoti kutoka bungeni Dodoma, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.